Mama huyu amekuwa akifanya kazi ya kulea watoto yatima tokea mwaka wa 2004 mpaka sasa hivi mwaka 2025, almost ni miaka 20 katika kazi hii ambayo amekuwa akiifanya. Pata uzoefu wa kutosha kuhusiana na masuala haya na changamoto na vitu vingine vizuri kwenye hii kazi aliyokuwa akiifanya. Sasa kutokana na hayo ameandika kitabu. Kimsingi ni kitabu ambacho kiukweli ni kitabu cha kipekee chenye mguso wa aina yake ambacho kinaelezea maisha halisi ya hawa yatima. Ni kitabu ambacho kimsingi ni kitakuwa kitabu kizuri, kitabu ambacho kitakwenda kubadilisha fikra za watu na mitazamo ya watu hasi dhidi ya watoto yatima. Kuna watu ambao wanachukulia watoto yatima kama watu waliopoteza mwelekeo, watu ambao hawawezi kufanikiwa, lakini mama huyu amefanya mambo makubwa ambayo kuna watoto yatima ambao mpaka sasa hivi amewasomesha mpaka vyuo huko.
Nimeshuhudia mashirika mengi sana ambayo yanapewa misaada, lakini misaada inaweza ikawa inatumika tofauti na malengo. Mama ametuonyesha imani kuwa msaada anaopewa sio wa kwake peke yake, ni kwa ajili ya watoto yatima. Leo mama amebuni kitu kinaitwa Ndoto za Yatima. Kwa nini amebuni Ndoto za Yatima? Amefikiria mbali sana. Mawazo yake ameona yasikae kichwani mwake peke yake, ayatawanye yale mawazo kwa baadhi ya wananchi wajue nini anafikiria yatima. Na lengo la kusema tuweke ufunguzi huu hapa ni uzinduzi wa hicho kitabu ambao utafanyika tarehe 13 mwezi wa 9. Lengo lake ni nini? Ni kutafuta makusanyo ambayo yatasaidia watoto yatima ambao wako shule, kwenye shule yetu ya nini? Ya Vanessa. Ningeomba pengine kwa mashirika mengine ya kiraia kupitia hadhara hii ya waandishi wa habari, tuige mfano wa Mama Vanessa ambaye amejitahidi kutoa mfano kwa mashirika ya kiraia kuwa lengo sio kukusanya tu, lengo sio kuwagawia suruali tu yatima, hapana. Muongoze yatima afike malengo ambayo Mwenyezi Mungu pengine amempangia.
Kile kitabu kimetoa solution ya matatizo yote ya watoto yatima, lakini pia kitabu kimekwenda mbali zaidi hata kushauri serikali namna gani ambavyo tunatakiwa kuishi na watoto yatima, lakini mashirika ya watu binafsi na watu mbalimbali ambao hakika kwa namna moja au nyingine ni wahusika moja kwa moja na watoto yatima. Tunaalika kila makundi katika jamii waweze kufika tarehe 13 katika uzinduzi wa kitabu hiki ili kuweza kuibua fikra mpya kwa ajili ya kuhusu watoto yatima, lakini kubadilisha mwelekeo zaidi kuwahusu yatima. Tutakapokuja tarehe 13 tutanunua vitabu. Tutakaponunua vitabu, ile pesa itaenda kuwasaidia tena watoto yatima. Zile baraka zinarudi kwetu wenyewe tena.
Tutakuwa na mgeni rasmi mama yetu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni rais wa mabunge IPU na ni mbunge wa jiji la Mbeya. Kwa tunawaalika wote tufike, tusikose. Kutakuwepo na shuhuda za watoto ambao wamepita katika kulelewa na huyu mama, lakini mwandishi wa kitabu atakuwepo siku hiyo. Tutasikia mengi, nini amevutwa mpaka akaandika hiki kitabu, na mengine mengine ataweza kuyazungumza ambayo pengine kwenye kitabu hakuyasema.